Tulichokifanya siku ya leo ni tunaweza tukasema ni kama mapinduzi ya habari ambayo tunasema yametoka analog sasa yako digital, na tumekuja kupigania pia haki za wanahabari wa digital ambao zinaendelea kupuuzwa puuzwa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tukipongeza kweli miaka mitatu ya rais, inaonekana kuna namna ambavyo sheria zimelegezwa, lakini hatuna maana kwamba tuishi kwa ajili ya huruma. Kwa hiyo tumeita serikali tuje tulalamike baadhi ya mambo ambayo tunaona anatakiwa serikali achukue hatua ili tuendelee kufanya kazi kwa uhuru. Vijana wako tayari kufanya kazi na sasa imeshakuwa ajira. Digital ni ajira. Kwa hiyo lazima tuheshimu misingi ya habari itafanywa. Hata huu mkutano wa leo, kwa sababu TCRA wamesajili digital platform kupitia zone. Kuna zone ya mashariki, kaskazini, kanda ya ziwa, kanda ya kati na nyanda za juu kusini. Kwa hiyo hata JUMIKITA ina uongozi maeneo yote. Kila kanda ina mwenyekiti. Mimi ni mwenyekiti wa taifa ambaye anaitwa Shabani Matwebe. By the way, kwenye mikoa yao na wale wenye vituo wa kanda pia wanapata nafasi ya kukaa nao, na hata TCRA tunawaambia semina na mafunzo mengi yasiendeshwe tu Dar es Salaam, yakaendeshwe pia mikoani kupitia kwenye viongozi wetu wa kanda, ili angalau wapate elimu yao. Wito wangu kwamba tuungane, ili ni tukio la kwanza. Tunachimba msingi wa kujenga gorofa. Safari ni ndefu sana. Sisi leo tupo, kesho hatupo. Alafu JUMIKITA ni kama ilivyo Clouds, ni tunakufungulia dunia kuwa unachotaka. Ndio maana leo tuko hapa, tumekutana. Wako watu ambao watapata fursa kupitia mkutano hii na wako watu watapata connection kupitia mkutano hii. Kwa hiyo JUMIKITA itumike kama chombo cha kutukutanisha katika namna ya kutafuta njia ya kutokea.
Mimi naona mwelekeo ni mzuri, na moja kati ya vitu ambavyo navifurahia sana kwenye online ni uwanja mpana wa ajira kwa vijana. Zamani tulikuwa sisi ili upate kazi kwenye media ukiwa unasoma kwenye chuo cha uandishi wa habari ni lazima uwe kwenye gazeti, uwe aidha uwe afisa habari mahali au uwe ufanye kazi kwenye TV na redio. Lakini sasa hivi digital inatupa uwanja mpana zaidi. Kuna vijana, kuna maelfu ya vijana wanamaliza kwenye vyuo vya uandishi wa habari. Hawatolazimika tena kwenda kupanga foleni, kukosa ajira kwenye vyombo vya habari ambavyo kwa uchache wake haviwezi kuchukua kila mtu. Kwa hiyo nadhani ni fursa nzuri sana kwetu tukiitumia vizuri. Yeah. Mwitikio ni mkubwa kwa sababu maisha yamebadilika sasa hivi. Sasa hivi ukiangalia idadi ya watu ambao wananunua smartphones au wana access ya internet Tanzania inazidi kuongezeka kila siku. Tunaona hizo takwimu TCRA na Waziri Nape amekuwa akizisema. Kwa hiyo online ndo wakati wake. Sasa hivi watu wengi wanapenda kupata taarifa papo hapo, hawaisubiri tena itoke jioni au itoke kwenye gazeti kesho yake. Kwa hiyo hii ni fursa kwetu sisi kuitumia vizuri, na nafurahia pia kuona hata ukuaji wa online unaongezeka. Idadi ya media ambazo zipo zinafanya kazi katika mtandao ni nyingi zaidi. Na ndio maana leo kwenye jumuiya hii linafanyika kusanyiko ambalo inawezekana tumelitamani kwa muda mrefu sana, kusanyiko ambalo pia litatusaidia sana kusonga mbele kihatua kwenda mbele. Tumepata ugeni mkubwa sana wa heshima kutoka kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa. Ni jambo ambalo sio dogo, unaona. Kwa hiyo naamini kuna hatua kubwa na nzuri ambazo tutazipiga baada ya hapa leo. Huko online pia makampuni ya kibiashara yanaweza kufanya kazi. Yanaweza kufanya kazi. Na pia umeniuliza swali zuri sana. Tena nitumie hii nafasi kuwaomba vijana wenzangu. Sisi watu wa online pia tumekuwa wakati mwingine watu wenye online media tunalalamikiwa kwa, unakuta mtu kwenye headline kaandika kitu kingine, kilichopo ndani ya video ni kitu kingine. Kwa mtindo ule itatunyima fursa za kupata matangazo na kuaminiwa. Sio tu matangazo, lakini hata kuaminiwa na jamii. Mfano mimi jina langu labda na online yangu inaitwa Magube TV, na nikawa naandika headline ambazo ndani yake hakiko hicho kitu, ni headline ya uongo ili upate views. Inamaanisha hautakuwa na muda mrefu wa kufanya kazi kwenye nani. Watu wakishajua wewe ni muongo watakuacha. Lakini ukitengeneza uaminifu na kutengeneza ukweli kwa kile ambacho kinaonekana kwenye headline kinaonekana ndani ya video, inatusaidia kujenga uaminifu, na hata makampuni pia ni rahisi kufanya biashara na sisi kama wanaona kuna uaminifu na ukweli. Hamna kampuni ambayo inapenda kujiassociate na brand ama na media ambayo ni ya uongo uongo. Kwa hiyo mimi nichukue pia hiyo nafasi kuomba vijana wenzangu tuende kwenye ukweli zaidi, uhakika zaidi, na tuache upotoshaji. Itatusaidia sana hata kuaminika na serikali. Leo hii unajua kupata nafasi ya kuwa na waziri mkuu, na unamuona kama hivi waziri mkuu ametoka, amesafiri kutoka Dodoma kuja Dar kwa ajili yetu. Yaani hapa anapokuja hapa anatokea airport. Na akitoka hapa naambiwa kwamba ana ratiba nyingine ya Dodoma inabidi arudi. Kwa hiyo anatoka hapa anaenda airport. Kwa hiyo Huu ujio wake Dar es Salaam ni kwa ajili ya wanamitandao tu. Imagine hiyo nafasi na heshima tuliopewa na serikali na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo naamini inabidi tufanye kazi nzuri zaidi, tuendelee kuimpress zaidi, sio tu serikali lakini jamii kwa ujumla. Tuisaidie jamii katika kujenga uaminifu ili fursa kama hizi pia zitokeze nyingi na zaidi na zaidi, na hata tukiwa na mambo yetu tusikilizwe na watujali zaidi.